Lakini kikubwa zaidi sana sana, niko hapa kumtia nguvu mtu ambaye amekataliwa. Mungu amenipaka mafuta vizuri sana kwa ajili ya watu wa aina hiyo. Watu ambao wanaona hawawezi tena kuinuka, kwa sababu mwenyewe pia nimepitia hayo maisha. Nimepitia hayo maisha, nimepitia hizo changamoto, nimepitia moto ambao pengine kuna vitu sipendi hata wazazi, mama yangu aweze kuvifahamu, ndugu wavielewe, lakini Mungu wakati ananitengeneza nilipitia moto ambao kibinadamu ni mgumu sana kuubeba. Ukitokea hivi kuhudumia watu, nguvu ya Mungu inatembea, watu wanaona huyu kijana ametoka wapi, amekuja ghafla. Lakini moto niliopitia mahali pasiri na Mungu ninajua mwenyewe, ukizingatia nilikuwa mdogo sana na bado nimeanza huduma nikiwa mdogo mno, bado mdogo. Lakini mbele za macho Mungu angalie umri kwa namna ya kimwili. Kwa hiyo Mungu alikuwa anionea huruma kwamba ni mdogo, ila alikuwa ananipitisha mchakato ambao nabii anatakiwa kupita. Kwa hiyo wewe ni nabii, utapitia mchakato wa nabii regardless of your age. Haijalishi umri wako, utapitia mchakato anaopaswa kupitia nabii. Na mchakato ule ndio umenisimamisha leo hii, nina upendo na watu, umenijenga kitabia, umenijenga kwenye vitu vingi sana. Sitamani mtu apitie ugumu, sitamani kuona mtu anateseka. Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa nafunga kwa sababu sio nafunga kwamba nataka kufunga, nilikuwa nafunga kwa sababu sina sasa chakula. Unahudumia watu, watu wanakombolewa, afu unafika nyumbani huna chakula, huna cha kunywa. Kwa hiyo unatafuta namna ya kunywa hata kikombe cha maji tu bombani. Siku inaendelea, kesho Mungu atafanya. Kuna kipindi nimewahi kugawana na rafiki yangu mmoja koka moja na andazi moja. Yaani tulikuwa hatuna hela, sasa ikafika hatua tukanunua koka moja na andazi moja. Hapo ndo ikawa dina, ndo chakula cha usiku. Kamwe sikuwahi kumtamkia Mungu uovu. Kamwe. Kwa kuna vitu viliwahi kutokea kwenye maisha yangu ambavyo sasa hivi ninavielewa. Ninamwambiaga Mungu kwamba okay, kama hapa nilipo na ninakoenda uliponionyesha, sasa ninakuelewa kwa nini nilipitia ambayo nimeyapitia. Ndio kitu ambacho ninataka nikipande ndani yako kwamba unayoyapitia hayaji bure, yana sababu. Hawawezi wakakuelewa. Hata mimi sikuwahi kueleweka. Wakati naacha kazi, baadhi ya marafiki waliona nimechanganyikiwa. Nilisikia vitu vingi, nilisikia maneno mengi, lakini Mungu alikuwa ananitia nguvu kuendelea.